Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia tena kufika kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa uwezo wetu. Na katika siku ya leo, siku ya Jumatatu, ndio siku aliyozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia siku ya leo Jumatatu ndio siku aliyofariki mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nikaona na mimi si vibaya nikasomesha hili somo kwa ajili ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaambiwa kwamba tuombe dua, Allah subhanahu wa ta'ala atatujibu pale aliposema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni, niombeni nitakupeni. Walillahi alasmaul husna, na Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, fad'u biha, ombeni dua zenu kupitia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi alasmaul husna, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mazuri, fad'u biha, basi muombeni dua kupitia majina hayo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ombeni dua zenu kupitia majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo nitakupa jina hili, litumie inshallah katika dua zako wakati wowote, iwe baada ya swala ya faradhi, iwe baada ya sunna, au iwe baada ya salatu dhuha, au unapotaka kulala. Wakati wowote unapotaka kuomba dua, soma dua yako mwanzo mpaka mwisho. Na ukitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akujibu dua zako mara moja, ukitaka Allah kuitikia dua zako mara moja, kupitia ile kauli yake aliposema walillahi alasmaul husna, na Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, fad'u biha, basi muombeni Mwenyezi Mungu kupitia majina hayo. Na ukimwomba Allah kupitia majina yake, basi Allah atakupa, kwa sababu inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, hakika Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi zake. Kwa leo nitakupa jina hili inshallah, nenda kaombe dua zako. Ukimaliza kuomba dua zako tu, ukishasema mfano rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, au dua zako zozote kwa lugha ya Kiswahili au ya Kiarabu au lugha yoyote, ukimaliza kuomba dua ya aina yote, basi mwisho litamke jina hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala mara 70. Jina yenyewe nasema ya Mujib, ya Mujib, ya Mujib, ya Mujib, ya Mujibu. Litamke jina hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala mara 70. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua zako, maombi yako yote Allah atayakubali na atayaitikia. Kwa hiyo unapoomba dua, omba dua zako mwanzo mpaka mwisho. Ukimaliza mwisho kuomba dua zako, litamke jina hili la Allah mara 70, ya Mujib, ya Mujib, ya Mujib, ya Mujib mara 70. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jina lake Allah akiombewa nalo Allah anatoa inshallah. Na ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.